Wanunuzi wakuu wa gesi asilia kimiminika ya Russia LNG walisema bado hawajapokea maombi ya kulipia bidhaa kwa rubles za Kirusi baada ya meneja mkuu katika kampuni inayozalisha gesi ya Gazprom kuelekeza pendekezo la kupanua mpango wa malipo. Pendekezo hilo lilikuja siku chache baada ya Russia kuchukua hatua ya kukamata shughuli za kiwanda cha Sakhalin 2 LNG kulipiza kisasi kwa vikwazo vya magharibi na kuongeza wasiwasi wa ugavi kwa wanunuzi wakuu kama vile Japan na Korea Kusini. Russia tayari imedai malipo ya rubo kutoka kwa wanunuzi wa mafuta na gesi wa Europa, kwani uchumi wake ambao umekatishwa na mfumo wa kifedha wa kimataifa unakabiliwa na mzozo mkubwa zaidi tangu kuanguka kwa muungano wa Soviet mwaka 1991. Kupokea malipo ya mauzo ya nishati katika rubo husaidia Moscow kukwepa vikwazo na kufadhili vita vyake huko Ukraine, ambayo inaita operation maalum ya kijeshi. Wasemaji wa mwagizaji mkuu wa LNG wa Japan, JERA, shirika la Kijapani la Kyushu Electric na shirika la serikali la Korea Kusini linaloendesha Korea Gas Corp KOGAS, walisema kampuni hizo bado hazijapokea ombi la kulipia usambazaji wa LNG kwa rubo. Hata hivyo, msemaji wa Kyushu Electric alisema mkataba wa kampuni ya LNG inabidi urekebishwe ikiwa kutakuwa na mabadiliko katika sarafu ya malipo. Mnunuzi mwingine wa Kijapan, Tokyo Gas, alikataa kutoa maoni akitaja kifungo cha usiri katika makubaliano yake ya Sakhalin 2 LNG. Alipoulizwa ikiwa msambazaji wa gesi wa jiji amepokea ombi la malipo ya rubo, mnunuzi wa tatu Osaka Gas anasema anaendelea kukusanya taarifa zake. Kampuni hizo zina mikataba ya muda mrefu na kampuni ya Sakhalin Energy Investment ambayo Gazprom inamiliki asilimia 50, Shell asilimia 27.5, Mitsui asilimia 12.5 na Mitsubishi Corp asilimia 10. Russia inachangia takriban asilimia 8 ya usambazaji wa LNG duniani ikiwa na mita za ujazo bilioni 40 za gesi iliyopozwa sana kwa mwaka, inayotoka hasa Sakhalin 2 na Novatek Yamal LNG, mtambo mkubwa zaidi wa LNG nchini Russia. Wanunuzi wa LNG kutoka kituo cha Sakhalin 2 ni pamoja na huduma za Kijapan ambazo zinaongeza asilimia 60 ya pato, zikifuatiwa na shirika la Korea Kusini linaloendesha shirika la gesi la Korea KOGAS na CPC ya Taiwan. Vifaa vya Russia vinachangia asilimia 6 ya bidhaa za LNG za Korea Kusini, msemaji wa KOGAS alisema. Wizara ya uchumi ya Taiwan ilisema mkataba wa miaka 5 wa kampuni ya kusafirisha mafuta ya CPC ya kununua moja kwa moja LNG kutoka Russia umekamilika. Kampuni tayari imepata vyanzo mbadala. Kwa hivyo hakuna ununuzi wa rubo au masuala ya malipo yanahusika, wizara iliongeza. CPC iliagiza mara ya mwisho mizigo miwili kutoka Sakhalin na Yamal iliyotoka mwezi Juni. Data kutoka Refinitiv inaonyesha wanunuzi wakuu wa muda mrefu wa LNG kutoka kituo cha Yamal ni pamoja na CNPC ya China, Gazprom Marketing and Trading, Naturgy, Novatek na Total Energies. Pendekezo hilo halipaswi kushangaza kwani hatua hiyo inafanya malipo yote ya gesi, iwe ya bomba au kama LNG, inayotozwa na Gazprom kwa rubo kwa hiari yake, alisema Tilak Doshi, mkurugenzi mkuu wa Doshi Consulting. Inaonekana kuwa mpango wa Russia wa gesi kwa rubo ulielekezwa hasa kwa jumuiya ya Ulaya na Marekani kwa kunyakua kwao akiba ya fedha za kigeni za Russia na sio kwa wateja wa LNG wa Asia kama vile Korea Kusini na Japan, ambao ni muhimu wanunuzi wa LNG ya Russia, aliongeza.